Kutokea Fuoni visiwani Zanzibar kwenye daraja la Dr. Shein, ambapo jeshi la polisi likiambatana na vikosi vyake vya usalama barabarani limefanya majaribio ya vifaa vya kisasa vya kukagua mienendo ya waendesha magari ambao wamekuwa wakiendesha magari na huku wakiwa wanatenda makosa ikiwemo mwendokasi pamoja na kuendesha gari huku wakiwa wanachezea simu. Kwa muda wa masaa 2 kifaa hicho kimeonyesha takriban magari 980 yalipita hapo na magari 286 yalitenda makosa kwa kuendesha mwendokasi sehemu ambayo isiyoruhusika.
Zanzibar tuna changamoto kubwa sana la magari, yani mwendo kasi, makosa ya mwendo kasi. Mwendo kasi unachangia kwa asilimia 75 ya ajali za barabarani Zanzibar. Kwa kupata nani teknolojia kama hii teknolojia hapo tuko kwenye mafunzo, tumeanza kujifunza jana. Tumeanzia mkoa wa Kaskazini kule Unguja, eneo la Kazole, leo tuko hapa maeneo ya Fuoni. Kwenye teknolojia hii sisi tumebaini kuna baadhi ya faida kubwa ambazo kama serikali italizia kutuletea mashine kama hii. Kwanza inapiga magari zaidi hata 8 kwa wakati mmoja, tofauti na teknolojia ambayo ilikuwepo inaweza gari moja au mawili. Kulikuwa na malalamiko mengi kuhusu madereva, wanasema polisi wanatubambikia makosa, polisi wanatuvizia vichakani, kama mlisikia waandishi wa habari kwamba askari anakurupuka tu vichakani huko anapiga tochi. Lakini kwa teknolojia kama hii itampa nafuu sana askari. Faida nyingine ni utoaji wa ushahidi mahakamani, manake hii iko wazi, ikipiga ile picha kila kitu kinaonekana. Kwanza ile number plate pa inaonekana clear, alafu hata abiria waliomo ndani, mienendo yote yule anayofanya yule dereva mle ndani inaonyesha clear, hata kama ni usiku inamuonyesha ana chati na simu au anafanyaje. Kwa inachukua makosa yote usalama barabarani, kama tulivyoona jana kule Kazole kule, hata hapa kosa lolote lile inaonekana. Alafu vile vile faida nyingine tuliyoiona ni kwa upande wa serikali, itaongeza mapato makubwa sana serikalini, kwa sababu hii haina ubabaishaji. Hizo ni baadhi ya faida ambazo tumeziona. Alafu vile vile hii teknolojia hii inafanya kazi automatically. Yaani ukiseti hapo wewe unakaa tu pembeni, yenyewe napiga picha basi unaendelea. Ndio vitu ambavyo nilivyoviona.
Tunaelekea Zanzibar kwenye kanuni ya papo kwa papo, maana miaka kadhaa hatuna kanuni hiyo ambayo ipo chini ya sheria namba 7 ya usafiri barabarani ya mwaka 2003, na miaka kadhaa kama 2019 na 22 kufanyiwa marekebisho. Kwa namna hiyo uwepo wa kanuni ya papo kwa papo na ujio wa sistimu hii basi vinaweza vikawa na mnasaba wa kufikia lile lengo lililokusudiwa la kuhakikisha wananchi wa Zanzibar na wageni wanazitumia barabara za Zanzibar bila ya ajali ambazo siku zote walikuwa zinatoa vifo na watu wengine kubaki na ulemavu. Kwa hiyo niseme katika majaribio yalifanyika jana wakati wa usiku kule katika mkoa ninaosimamia, na wakati huu wa leo tumebaini wazi kwamba sistimu hii kwa namna kubwa sana, kama serikali itaona ipo haja ya kutupatia kama jeshi la polisi na mamlaka nyingine, basi inaweza kuhakikisha jukumu la usalama barabarani kwa sisi wasimamizi kama jeshi la polisi, law enforcers, tunaweza tukafikia pazuri sana. Na niseme wazi kwamba sheria mna sistimu hii inaenda sambamba na sheria iliyopo Zanzibar, kwani sheria inaitambua katika kifungu cha 118, sheria inaelekeza wazi kwamba hakuna chombo cha moto kitakachotembea barabarani kikawa kinakwenda zaidi ya mwendo ulioruhusiwa, kwa maana ya kwenda overspeeding. Kwa hiyo ujio wa sistimu hii itakuwa inaendana kisheria. Hakuna namna ya sasa waheshimiwa wawakilishi waone namna ya kwamba wapeleke mswada upelekwe Baraza la Wawakilishi kuanza Kupitia au kufanya formulate ya sheria nyingine. Sheria iliyopo inaenda na utaratibu huo. Na niseme tu kwamba itasaidia zaidi kwa sababu ajali za Zanzibar zina hasa za vifo na majeruhi zinatokea Zanzibar hasa nje ya mji wa Zanzibar. Kwa maana unapotoka nje kidogo kwa sababu ya wingi au uhaba wa trafiki kubwa katika barabara hizo, basi ajali huwa zinatokea. Hii ni kwa sababu ya madereva hupata nafasi ya kuendesha gari hizo kwa spidi kubwa. Sasa kama walivyosema afande wangu mkuu wa usalama barabarani ni kwamba system hii inapiga magari kuanzia 10 na kuendelea kadri inavyoona ipo haja ya kufanya hivyo. Kwa hiyo tunaweza tukafikia, naamini sio kuimaliza kabisa Zanzibar bila ya ajali, kwa sababu ajali ni mambo ya kidharura yanayo ambayo Mwenyezi Mungu Tabaraka wa Taala anayajalia. Lakini kwa namna fulani kama binadamu linapotokezea jambo unaunda utaratibu ambao unaweza kumonita lile jambo. Kwa hiyo na polisi au kupitia kampuni hii tunaona kitendo cha kuletwa system hii kwa namna fulani hata asilimia 95 inaweza ikapunguza ule mwendokasi ambao ni pekee ambao huwa unasababisha ajali za vifo na watu wengi kubaki na majeruhi.
Mimi naitwa Oscar Kisanga. Kifupi, mbele yenu mnavyoiona ni mashine ambayo kiutaalamu inaitwa police scan, ambayo inaweza kudetect makosa yanayofanyika barabarani. Kifaa hichi kinafanya kazi masaa 24 na uwezo wake wa betri kufanya kazi kama mnavyoiona, betri inachukua masaa kati ya siku 8 hadi siku 10. Hichi kifaa kinaweza kuchukua magari zaidi ya 6 hadi 10 kwa wakati mmoja, tofauti na ile tochi ambayo inatumika awali ya traffic, unaweza kuchukua magari mawili. Hii inaweza kuchukua gari 6 au 10 ambazo zinashuka upande huu ama 6 au 10 zinazoenda upande wa kushoto. Kwa hiyo inafanya kazi sehemu zote mbili. Lakini hichi kifaa kimsingi ni kwamba baada ya kuchukua lile kosa lililofanyika, aidha mtu amepita kwenye red lights au amepita sehemu ambayo zebra cross, ama amefanya tukio la kufanya U-turn, ama amefanya kosa ambalo ni kinyume na utaratibu na sheria za barabarani, inachokifanya imeunganishwa na mifumo moja kwa moja, inachukua inapeleka kwenye data center. Data center ile ina process hiyo fine na kumtumia yule muhusika ambaye atakuwa anaendesha gari. Utakumbuka sasa hivi kuna mifumo kama ya NIDA number ama driving license. Hiyo mifumo ikiwa imeunganisha pamoja na hichi kifaa, moja kwa moja muhusika anajulikana amefanya kosa kwa wakati gani. Lakini pia kifaa hichi kinafanya makazi kufanya ili kumfanya dereva tubadilishe tabia. Kwa mfano unaweza ukafika usiku uko, nichukulie mfano kwa Dar es Salaam, umefika kwenye red light ya Morocco, lakini unaangalia kushoto na kulia hakuna gari yoyote. Mara nyingi tabia ya madereva wengi walikuwa wanapita, lakini hii ukipita tu lazima itakupiga tiketi na siku yake inabidi ulipe hiyo fine. Kwa hiyo itatubadilisha tabia za madereva, lakini pia inaweza ikasababisha kuhakikisha kwamba mifumo ya barabarani na kulingana na jeshi la polisi inasimamiwa vizuri. Na kimsingi ni kwamba kinafanyaje kazi? Hii inafanya kazi katika vifaa vyote, inachukua makosa kwenye maroli, magari makubwa, mabasi, na sasa hivi kama hivyo mnaona bodaboda, pikipiki zote zinakuwa zinakamatwa iwapo watatenda makosa. Kwa hiyo ni mfumo sahihi ambao unafanya kisasa zaidi na umekuja katika muda mwafaka.